الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس، إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا، وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء، إن الله عليم حكيم. قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون. وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله، ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل، قاتلهم الله أنى يؤفكون. اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون. صدق الله العظيم.
صدق الله العلي العظيم وبلغ رسول النبي الكريم. نحن لما قال ربنا وسيدنا ورسولنا وباعثنا ونصيرنا ومن إليه مصيرنا وولي النعمة علينا من الشاهدين ولو كنا ذاكرين. صدق ربنا جلال الإكرام. اللهم تبنا إليك وندمنا يا وهاب. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء لصدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وكفارة لسيئاتنا وذهاب أحزاننا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا، واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم واشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وتمم به نعمك علينا شاهدا لنا لا شاهدا علينا، وانظر برحمتك إلينا برحمتك يا أرحم الراحمين. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء إن الله عليم حكيم. Aya kubwa sana hii katika aya za mwisho, katika sura za mwisho iliyoteremka Maka, iliyoteremka Madina, ni Surati Tauba, kama tulivyotangulia kusema. Na hapa katika aya hii kuna mafundisho mengi. Mwenyezi Mungu akianza na ya ayyuhalladhina amanu, azungumza na vipenzi vyake, enyi mlioamini. Hakuambia awatukuza yeye, nida is addressing, mpaka wewe kwa hali ulivyo uwe address na Mwenyezi Mungu ya ayyuhalladhina, enyi ulioamini, kwamba ni takrima kubwa sana, kuna message kubwa sana yataka kuja. Wajua siku zote ile gazeti utaangalia ile headline, ile headline ndio itakufanya wewe ununue ile gazeti. Na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ana headlines tofauti tofauti ili to capture zile attention ya wale watu ambao kwamba waambia. Kwenye Suratul Jumua akianza Mwenyezi Mungu hakuanza ya ayyuhalladhina amanu, ameanza yusabbihu lillahi, kwamba Mwenyezi Mungu ajitakasa yeye mwenyewe, hakuna awezaye kufanya kama yeye. Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardh, kwenye ardhi na mbingu. Al-Malik, ambaye yeye ni Malik, amemiliki kila kitu. Al-Qudus, mtakatifu. Al-Aziz, mshindi. Al-Hakim, aika kila kitu mahali pake. Sasa hiyo ni baraatu istihlali, ni headline. Kuna habari gani? Habari itakayokuja huwa ni kubwa sana mpaka ikawa ni laik na utukufu wote, kusema yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi al-Malik al-Qudus al-Aziz al-Hakim. Mungu atakuleta habari gani? Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan, yeye ndo alomtumiliza kwa watu ummiyina, amewaletea tumi, kwa sababu message ni ya mtume, lazima ianze hivyo, kwa sababu risala ni kubwa sana. Akaeleza kazi ya mtume, yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Kwa hivyo Qur'ani mwanzo wake kutafsiri kiini cha maneno, na mwisho wake lazima ifuatane na mwanzo wake. Kwenye aya hii ni Mwenyezi Mungu asema innamal mushrikuna najas. Hii ndio baraatu istilali. Sasa natija yake ni nini? Fala yaqrabu almasjid alharami ba'da amim hadha. Kisha wa in khiftum ailatan fasawfa yughnikum Allahu min fadlihi in sha'a inna Allaha alimun hakim. Hii alimun hakim yambatana na mwanzo. Safari moja Kuna bwana mmoja amlisoma Qur'ani kwa Makureshi, asariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, mwenye kuiba mwanamke au mwanamume, faqta'u aydiyahuma, bakate mikono yao, jazaan bima kasaba nakala min Allah. Hii ni jaza, jaza yao na mateso yao hayatoki kwa mtume, ni min Allah. Kisha akasoma akamwambia inna Allaha ghafurur rahim. Sasa yule Mwarabu kafiri, lakini aijua sana lugha ya Kiarabu, haya maneno Muhammad amekosa. Inna Allaha ghafurur rahim, baada wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma. Akapita Sayyidina Abubakar akamwambia mwanzo zana nini, anaambia huyu ameniambia maneno ya Muhammad, mimi nimeona ni makosa. Ameniambia sariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakala min Allah wallahu ghafurur rahim. Haikutukuana. Akamwambia ni kweli, au amekosea. Inna Allaha azizun hakim, mwisho wake hiyo. Akasema hapo sawa sawa, Aziz ni mshindi, Hakim aeka kila kitu mahali pake. Haiwezekani kwa kuwa ni Ghafurur Rahim mwenye kuiba akatwe mkono. Hii ni jaza, ni adhabu atoka kwa Mwenyezi Mungu, kisha wallahu ghafurur rahim. Kwa hivyo mwanzo wa aya na mwisho wa aya huwa zimetukuana, na Qur'ani hufasirika kwa Qur'ani yenyewe. Hapa Mwenyezi Mungu asema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulamini, inama, hakika si lingine. Hii ukiona mahali pasema inama ni taukidi yaitwa adatu hasrin, kwamba ni hili tu. Innamal mushrikuna, hakika hawa mushrikina ni najas, ni najisi. Fala yaqrabu almasjid alharami, wasikurubie Masjid alharam. Hapa haitoshelezi kukata mawasiliano waumini na mushrikina peke yao, si mawasiliano tu, lazima wajiburaishe na wao kabisa, kwa sababu wao ni najisi, ni najisi ainiyan, maanawiyan wa hisiyan. Abu Sufyani alipokuja Madina kutaka Mtume asitukue hatua yoyote ya kuvunjwa Sulhul Hudaybiyah, walovunda ni jamaa zake, akaona sasa hapa kutakuwa na taabu, akaona yeye aje Madina afanye dialogue, shuttle diplomacy, kama hawa murasil wanazofanya kutoka Amerika na kutoka wapi, kwenda hawalali mtana hawalali usiku, watoka kutoka Amerika wakaja Jordan, wakaja wapi, wakenda Syria, wakenda wapi. Baada wameyafanya walioyafanya, basi na Abu Sufyani alitoka akaenda papo mpaka Madina. Akiingia Madina Kwanza aliingia kwa binti yake. Binti yake ni mke wa Mtume. Akaona njia ya kupita ni kwa mwanamke, kwamba ataweza kumconvince mumewe. Alipoingia yule bwana aliketi kwenye sajada ya Mtume. Kulikuwa na sajada itandikwa pale, akaketi. Alipoketi akaiondoa, akaketi chini. Akamwambia, mimi ni bora kushinda hii sajada au sajada hii ni bora kushinda mimi? Akamwambia, utajaza mwenyewe, lakini mimi nakwambia innamal mushrikuna najas, mushrikina ni najisi. Binti amwambia babake, akamwambia hiyo ni sajada ya Mtume, ni bora kukushinda wewe, wewe ni najisi. Mwenyezi Mungu asema innamal mushrikuna najas. Najas maanawiyan, najas hisiyan. Maanawiyan ni kwamba huwezi kukaa naye kwa masala yoyote ambaye atakuwa yana maslaha kwako wewe. Hawezi kuwa na maslaha na wewe kabisa, maadamu Mungu ameshasema. Jua hii ni principle Mungu ashaiweka. Kisha hisiyan pia ni watu wachafu. Uchafu wenyewe kwanza, wakiingia chooni hawajisafishi. Mtu atashika karatasi afute choo, kisha ati aioshe ule mkono wake uloshika ile karatasi, hata pale palipotoka na choo bado kuna choo. Watuita sisi ambao twatia maji, twasafisha kwa maji, kisha tukaosha mikono yetu, atuita sisi wachafu, wao ndio wasafi, na wao waondoka na choo chao. Mungu aliposema innamal mushrikuna najas ni maanawiyan wa hisiyan. Hata kuna kampuni nyingi zimetoka za Kifaransa za mafuta mazuri. Kwa nini ilikuwa vipi? Ni kwa sababu hawaogi, wakitia mafuta toka wasitoe ile harufu. Na ndivyo ilivyo, ni wachafu sana. Jazair ilitawaliwa na Wafaransa. Baada ya kutolewa Wafaransa kwa kisa kirefu, manake Wafaransa katika watu waliofanya ushenzi ni Wafaransa ndani ya Jazair. Waliwapiga wakawaua karibu watu 50,000, lakini mwisho wakatoka. Walipotoka wakauchoma na mji moto. Belgiji ilifanya hivyo kwa Kongo, waliua watu 20,000, riwaya nyingine nasema 50,000, lakini hawakuuchoma moto mji. Wafaransa waliuchoma moto. Ma imperialist ni watu wabaya sana. Kisha watuambia Uislamu umetangaa kwa upanga. Watu waliouliwa Afrika hayasemeki. Kongo watu 50,000. Ukienda Tanzania mpaka ile ikaitwa Maji Maji Rebellion, watu wakiuawa kama kuku Wajerumani. Ukiangalia South Africa ni zaidi.
Ndio South Africa ikawa iko mbele katika utetezi wa genocide katika Gaza, kwa sababu yamewafika wao, wameyaona wao. Katika viongozi waliokwenda Gaza ni Mandela. Mandela sema sijaona jela namna hii, an open air jela sijaiona, dhulma tupu. Kwa hivyo dhulma walizozifanya kule yajulikana wazi wazi. Ndio Mungu akasema innamal mushrikuna najas, ni najisi, ni najisi maanawiyan wa hisia. Majumba yalikuwa wakijenga wale wa Faransa, kulikuwa hakuna hammam, hakuna vyoo, kwa sababu ni watu wajilalia kama wanyama tu, wakiweka vyoo vyao nje ya nyumba. Muislamu, bunia alislam ala nadhafa, umejengewa juu ya unadhifu. Mtume alipoingia Madina alipita Quba, akawaona watu already wameshakuwa Waislamu na wamejengeka kinadhafa. Mwenyezi Mungu akawasifu watu wa Quba kwa nadhafa yao. Kwenye Uislamu nadhafa, tahara ni kitu kikubwa sana. Huwezi swali wewe ikiwa huna tahara. Taharatun an alhadath alakbar wal asghar. Na vitabu vyote vya hadithi, vitabu vyote vya fiqhi vikianza baanza na tahara, sababu ndio atuhuru shatrul iman. Mtume asema nusu ya imani iko kwenye tahara. Ikiwa wewe hujajua namna ya kuingia chooni, ukisoma Uislamu utajua. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita mahali akaona kaburi mbili, akasikitika sana, akasema hizi kaburi mbili, hawa watu wawili waadhibiwa, hawaadhibiwi kwa makubwa, mambo madogo. Huyu mmoja kana la yastabriu min albawl, alikuwa hamalizi mikojo. Wajua, ukiwa mtu mzima baada ya miaka 40 50, mikojo haiwi kama ya mtoto miaka 20 30, na hayamaliziki. Lazima ukae kwa makini, ujikohoze, ujinini, upate kutoka ile mikojo. Ukitofanya hivyo, wewe utatawadha kisha uje ujitie mikojo, hata habari huna. Sasa yule maiti yule alikuwa kazi yake ni hiyo, kana la yastabru min albayt. Na yule wa pili ilikuwa kana yamshi bin namima, akizunguka akitoa habari za watu, fulani anasema hivi, fulani anasema hivi, fulani anasema hivi. Akachukua vitanzi viwili akavitia kwenye kaburi, kisha akasema wa in min kulli shay'in illa yusabbihu bihamdihi, kila kitu cha msabihi Mola wake. Haya majani yatamsabihi Mola wake apate afueni na adhabu ya kaburi. Sasa hapa kuna mafundisho kwamba Kwenye yule aliyoko kwenye kaburini ataka kuombewa Mungu. Ikiwa majani humsabihi Mola wake akasamehewa, je, ikiwa ndimi za binadamu? Tena binadamu yule awe ni mtu mwema, binadamu yule awe amesoma na Qur'ani, kitabu cha Mwenyezi Mungu, ni mimbabi aula. Kisha tufundishwa hapa, yule mmoja wao ilikuwa yeye la yastabri'u min albaul, yote ni nadhafa hii. Ndio Mtume akisema atuhuru shatru al-iman. Basi na hawa dhahiri yao na batini yao ni najisi, fikra zao ni najisi. Binadamu roho ndio kitu kikubwa. Ile roho, kila roho huwa ikimsabihi Mola wake, kila nafsi huwa ikimsabihi Mola wake. Kuna nafsi saa zote iko na Mola wake, mpaka ile nafsi Mwenyezi Mungu huyambia ya ayatuha nafs almutmainna. Kuna nafsi ambayo kwamba ni mutmainna, imetulia na Mola wake. Maisha kila apatalo yeye aona ni Mwenyezi Mungu tu, kila afanyalo likiwa likitokuwa yeye afurahi tu, yuko furaha na Mwenyezi Mungu. Ndo aya zile nafsul mutmainna, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, rudi kwa Mola wako, umefanya kazi kubwa ya kumridhi Mola wako wewe. Fadkhuli fi ibadi, ingia katika waja wangu. Wadkhuli jannati, waambiwa na malaika. Kuna nafsi ambayo kwamba yajilaumu, mara uteleza akafanya hivi, mara akarudi, mara kati ya mabreki. Ni an-nafsu lawama, yajilaumu, mfanya papo na nimekosea hapa, hapa nimefanya sawa, hapa nimekosea. Kisha kuna nafsi nyingine amaratu bisu, zaamrisha maovu tu, ufanyalo sugu, hata usikii wewe. Bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, wana ran, kuna kitu chaitwa ran ndani ya nyoyo, kidogo kidogo ule moyo huwa ukifinikika kwa yale maovu unayoyafanya mpaka ikawa cheusi. Sasa ile ran yataka uisafishe. Kuisafisha kwake ni kufanya taa. Ukimtii sana Mwenyezi Mungu, ukasoma Qur'ani, ukasoma hadithi, ukasoma adhkari, ukawa saa zote wewe wajitakasa, watia jiki, waitakasa ile nafsi yako. Kad aflaha man zakkaha wa kad khaba man dasaha, amenali saada mwenye kuitengeneza ile nafsi. Sasa zote nafsi zile zataka zitengezwe, na nafsi ndio ipelekayo viungo vikakukosea vikakosa, na vile viungo, mkono, mguu, kichwa, hiki hiki, zitakuwa ndio shahidi wako siku hiyo. Hata idha ma jauha, Mwenyezi Mungu aeleza situation ile siku ya Kiyama itakuwa vipi, mpaka watakapokuja. Shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum, zitamshuhudilia yeye mikono yake, masikizi yake, mato yake na ngozi, bima kanu ya'malun, kwa yale ambayo ukiyafanya.
Waqalu, wataambiwa lijuludihim lima shahidtum alaina, wataambia jamaa, mbona mnitolea ushahidi? Mimi niko tuko pamoja, wewe ni kiungo changu, wewe umepewa mimi unitumikie mimi. Mkono umepewa kutumikie wewe, mguu kutumikie wewe. Utaambia lima shahidtum, kwa nini mwanitolea ushahidi? Watasema antakana Allahu, Mwenyezi Mungu ametutamsha. Alladhi antaka kulla shay'in, huyu ni Mwenyezi Mungu atazitamsha vitu vyote. Wa huwa khalaqakum awwala marra, na huyu ndiye aliwaumba nyinyi mara ya kwanza. Thumma ilayhi turjaun, kisha utarudi kwake. Innamal mushrikuna najas, akida yao ni fasida, akida yao ni mbaya. Utaona namna gani sura ambapo kwamba ulimwengu ulivyoharibika ni kwa sababu ya mushrikuna najas. Aloanza ukomunist akautia akafuja fuja ulimwenguni ni innamal mushrikuna najas. Alianza capitalism, innamal mushrikuna najas. Alianza social democrats, alianza bi'tha. Kuna watu hawa kina Hafidh al-Asad ndio walikuwa ras ya bi'tha, na kina Saddam al-Iraqi, badala ya Qur'ani wakaiweka wao sema humul ba'thiyun. Yote hizi ni fikra za mushrikuna, innamal mushrikuna najas. Na Mwenyezi Mungu ameweka moja katika ibada ya hija kufanya ramzi. Moja katika ibada za hija ni kufanya ramzi ya kumpiga shetani, ili ukumbuke kwamba saa zote uko na nyinyi. Ndio ukienda Jamara pale mwatilie yule shetani, si kwamba shetani yuko pale, la, ni ramzi ile, ujue huyu mtu ndiye mwenye kupoteza watu. Na yeye siku ya Kiyama Ibilisi atainuka atasema, amwambie Mwenyezi Mungu, wama kana li alaikum min sultani, atatuambia sisi binadamu wote, wama kana li alaikum min sultani, mimi sikuwa na hoja yoyote kwenu nyinyi, illa an da'awtukum, niliwalingania, fastajabtum, mkaniitikia. Fala talumuni, musilaumu, walumu anfusakum, jilaumu ninyi wenyewe. Innamal mushrikuna najas fala yaqrabu almasjid alharam. Mwenyezi Mungu hapa hawakusema asiingie msikitini, fala yaqrabu almasjid alharam, wasikurubie. Mwenyezi Mungu akwambia usizini, ukwambia fala takrabu zina, usikurubie zina. Vipi usimkurubie zina? Mwenyezi Mungu amekutolea na solution nyingine, msije mkafikiria vingine. Sasa tukurubia zina haya, lakini ghudhu absarakum, funga macho yako. Utafunga vipi na wewe wenda kwenye yale mambo? Ukisha kufuturu wewe una usikii mwadhini, Wala mteka maji msikitini, wewe wataka mbio kwenda Makadara kuangalia hapa, kuangalia shufushufu. Ni zina ile. Alainu tazni, Mtume asema jito la zini, jito la zini, mkono wa zini, ile farji hutia saini tu ta. Yule bwana DC kazi yake ni kutia saini tu, kwa mambo yote yashamalizika. Kwanza ni nadhratun, kwanza ni kuangalia, ndio msingi. Msingi ni ule kuangalia. Nasema nadhratu, Mwenyezi Mungu asema katika hadithi al-Qudsi, nadhra ile kuangalia ni sahmun min sihami Iblis, ni chembe katika chembe cha Ibilisi. Man tarakaha li ajli, mwenye kuata kwa sababu yangu mimi, yajidu halawata al-imani fi qalbi, atapata tamu ya imani katika moyo wake. Ndio Mwenyezi Mungu asema ghudhu min absarikum, hakusema wala takrabu zina akaata. Na hapa Mwenyezi Mungu aambia fala takrabu al-masjid al-haram baada amihim hadha, baada ya mwaka huu. Sasa ili wasikurubie, Mwenyezi Mungu ajua yote yaliyoko ndani yake. Katika mwisho wa aya hii ni Mwenyezi Mungu asema ni alimu yeye, ajua mwafikiria nini, na hutoa solution ya zile fikra zenu. Wajua kuna vitu ni ghaiba, zimeshikamana, wewe huzijui, na kuna vingine ghaibu nyingine mwenzako aijua. Mtu akikuibia, mwivi ameiba, humjui yule mwivi, lakini mwivi akujua wewe alikuibia, kwake si ghaibu. Wewe hujui ankwenda ukiweka wapi kile kitu, ni ghaibu ile, lakini yeye ajua ankiweka wapi kile kitu. Kuna kitu ni ghaibu milele, maisha ni ghaibu, hakijulikani. Umeme hunu ni ghaibu, wewe waona taa ikiwaka tu, lakini huoni zile electrons zinazopita mpaka ile taa ikawaka. Ule umeme wenyewe ni ghaibu ya maisha. Kuna ghaibu ndani ya damu yako, microbes. Damu yako wewe, kuna vitu ngia ndani ya damu ukawa wewe huvijui na kila mtu hazijui, akwambia ni infection tu, hata daktari hajui chochote, hazionekani, ni microbes. Ndio Mwenyezi Mungu katika aya nyingine anasema fala uqsimu bima tubsiruna wa ma la yubsiruna tubsiruna. Mwenyezi Mungu aapa kwa vitu ambavyo mwaviona na vitu ambavyo hamuvioni. Patia maji wewe glasi mbili, moja ikawa nchafu, moja ni mzuri. Umetia magnifying lens ile, ukiangalia usema maji haya ina wadudu wengi. Ile lens ikakuonesha, ile nyingine iko safi. Kuna na vingine havionyeshi hata kwa Wewe wenda kufanya matesti, wenda kufanya ma MRI, utakwenda kila aina labu zunguke. Mmoja nijia, bwana, nafanya testi hii, nafanya testi hii, naambia bado nyingine nitakapime jasho lako pia, watakupima mpaka jasho. Mambo ambayo hayaonekani na Mwenyezi Mungu ni ghaibu, na vitu viko. Ndio Mtume katika hadithi nyingine asema, inna shaitana la yajri majra dam, yule shaitani huingia kama namna hupita kama mpito wa damu kwenye mwili wa binadamu. Sasa huwezi kuielewa hii, huwezi kuielewa. Ukisoma habari ya hizo microbes, ukasoma mambo yaliyoko kwenye madamu na nini, utainua mikono yako utasema hayo ni ya Mwenyezi Mungu. Inna Allah azizun hakim, Mwenyezi Mungu ni azizi, ni mshindi, hakim, aweka kila kitu mahali pake. Wa in khiftum ailatan fasawfa yughnikum Allahu min fadlihi. Wa in khiftum aila, mkifikiria umaskini, wale wategemea msafara ndio biashara yao, watu waje wanunue. Wale watakaokuja kununua ni mushrikina, na wenye kuuza na wenye kununua ni mushrikina. Sasa waambiwa watoe mushrikina, kisha na mushrikina wengine wasije wakauza. Kwa fikra za watu wasema itakuwaje? Na hii ndio tumo letu. Umpata kazi wewe breweries, haitakuwaje bwana, na mimi na watoto nitakulisha masuli, nitakufanya hivi, nitakufanya hivi, na huyu ni kazi, si kazi tu. Utatafuta kila kipengee cha kuhalalisha lile pato lako. Mwenyezi Mungu asema wa in khiftum aila, ikiwa nyinyi mwachelea umaskini, manake ajenda yako wewe ni umaskini. Mwenyezi Mungu ashatoa solution hapa kabla wewe hujafikiria. Mwenyezi Mungu ajua wewe utafikiria nini. Inna Allaha azizun hakim, ni alimun hakim, ni mjuzi, ajua kila kitu mfikiriacho. Akikwambia kitu fanya tu, maadamu Mungu amesema kwisha. Sasa watu wafikiria mali, tutamuuzia nani, yatakwenda kwa nani, yatakwenda vipi? Mwenyezi Mungu asema in khiftum aila fasawfa yughnikum Allahu min fadlihi. Tena ametia neno fasaufa, kwamba itatukua muda, solution itakuja tu. Mwenyezi Mungu atawakwasisha. Na kila siku yaja yake. Ilikuja wakati wakaja watu wakanunua ambao kwamba ni laik. Ikaja wakati wakapata crude oil wakawauzia watu, ikawa hawana haja ya msafara. Imekuja wakati wamepata dhahabu nyingi sana, madini nyingi zilizoko pale. Na sasa imekuja wakati wana kitu cha bure rahisi, solar energy.
Kwa hivyo haya, imekuja wakati watu wameongezeka, imekuwa resources ni watu, mpaka wamefunga visa, hawataki kutoa visa, kumejaa jamani, kuko hivi. Fikirisha kila mtu aingie kule awe atatoa dola 100 tu kwa serikali, pesa ngapi hizo? Wa in khiftum aila fasawfa yughnikum Allahu min fadlihi, Mwenyezi Mungu atauondoa. Msifikirie. Mara nyingi sisi huangalia in our terms, kwa fikra zetu. Mwenyezi Mungu akwambia wa ankihul ayama, wauzeni watoto wenu wa kike na watoto wa kiume. Sasa mtafikiria mahesabu yenu, mtapiga, mimi mpaka nimalize university, mimi mpaka nipate kazi, mimi mpaka nijenge nyumba. Mwenyezi Mungu akwambia hiyo si kazi yako. Wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa imaikum, kisha iyakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi. Ikiwa mcheleo fakiri, mimi si kazi yako hiyo. Mwenye kutoa riziki si university, si serikali, si waziri, si presidenti, si MCA, si nani, ni mimi. Inna Allah huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin, mimi nitatoa. Usifikirie yeye, hata yale mapenzi ayati yao ni yeye Mungu. Wajaala lakum mawaddatan wa rahma. Usione zile meseji zako uzimpelekeazo, mwambia honey I love you, honey. Hakuna cha honey I love you, wala ni Mwenyezi Mungu ametia mapenzi kwako wewe na kwake yeye. Wajaala lakum rahma, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Ametia na sikitiko, mke mtauana pengine miaka 50, hakuna tena chochote, lakini sikitiko ulonalo uje juu yake lazima utamsikiza. Hakuna tena chochote, lakini ne wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, ni rehma ya Mwenyezi Mungu ameitia ile. Mapenzi ayati yao ni Mungu. Mtu halali mtana, halali usiku, ni mapenzi yale, si kwamba nkufanyia uganga. Ni Mwenyezi Mungu, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Wewe kazi yako ni kuyakuza yale mapenzi, uyakuze. Kuyakuza na kuitunga ile rahma ni kuyapalilia. Ukawa wewe utawalelea watoto, yeye aona mwake yeye zaidi, aona raha, atakupenda zaidi ukiwaangalia watoto. Ataona raha ukimheshimu babake, ataona raha ukimheshimu mamake. Waashiruhunna bilma'ruf, Mwenyezi Mungu asema mambo yote afanyayo ni Mungu. Wa in khiftum aila fasawfa yughnikum Allahu min fadlihi. Sisi hatuna be, hatuna te. Mwenyezi Mungu ajua kila kitu, ajua ndani ya nafsi zetu tuko vipi, Wayakuluna fi anfusina laula yukallimuna Allah, wayakuluna fi anfusihim laula yuadhibuna Allah bima naqul. Ajua jambo tukatakalolisema. Kwa hivyo kisha mwisho ambia inshaa, atakapo yeye. Yeye, he is the one controlling our destiny. Ni Mungu peke yake ndio mwenye uwezo. Riziki haina uhodari. Riziki si kwamba wewe utakuwa utafanya jambo. Watu wengine, fa amma al-insanu idha mabtalahu fa akramahu wa na'ama fayaqulu rabbi akraman. Mwenyezi Mungu akimuonda mtu akamkirimu, akishakupata ona rabbi akraman, Mungu amenikirimu mimi. Wa amma idha mabtalahu, wengine wakiondwa, fakadara alayhi rizqahu, riziki ikawa kidogo finyo, taabani, hakendi hakii, ukimshika shati ukwatia vifungo, fayaqulu rabbi ahana, utasema Mungu amenitupa mimi. Mwenyezi Mungu asema kalla, emphatic no, ile no ya nguvu with a capital letter. Kalla, si hivyo, si kwamba Mungu amekukirimu, si kwamba Mungu amekuata. Kalla bal la tukrimuna alyatim, wewe hukukirimu mayatima. Kwako wewe ilikuwa hakuna mtu aitwa yatima. Wala tahadhuna ala taami miskin, hujisongezi mbele katika kuwalisha miskini. Waweza kula wewe na ndugu yako anandaa, waweza kula wewe ukhti yako hana chakula, ukapata na usingizi ukalala. Waweza kuwa na nyumba wewe mzuri, mamako mlango wake ni wa gunia. Waweza kuwa wewe siku ya sikukuu umewatakuwa watoto wako na watoto wako umekuja pengine wakaa huko Nyali, waja kumwangalia mama, umwangalie siku ya Idi, kisha watoto uwate garini, uambie mimi nenda kumwangalia madha, maana yake si mama yao yule. Kalla bal la tuhibbuna, kalla bal la tukrimuna alyatim wala tahaduna ala ta'amil miskin wa ta'kuluna turatha aklan lamma. Nyinyi mmebobea, kula mali ya warathi kwa mikono miwili, life left right, mwauza majumba, maufanya mneno, kwa sababu warithi wenyewe ni wanyonge, warithi wenyewe hawezi kwenda kudai jambo lolote, ukaona wewe ni hodari kwa kupokonya kwa nguvu zako. Watuhibbuna almala hubban jamma, mwanapenda mali yale wayakakamia yale mali hubban jamma. Mahali pengine Mwenyezi Mungu asema kalla, sivyo hivyo. Innal insana, hakika binadamu, la yatgha, hungiwa na tughyani, an raahu staghna, anapopata mwendo utabadilika.
Shaa, tuko hapo hapo. Mungu akitaka ato atakupa tu. Hakuna uhodari wowote katika kupata na kukosa, hakuna. Yuko mmoja aliandika maneno mfalme akasikia, inna alladhi huwa rizqi sawfa yatini, riziki yangu itanilia mimi. Fawanini tatalubuhu, mimi hupata taabu kuitafuta ile riziki. Wa idha qa'adtu sawfa yatini, nikiketi ile riziki kunijia. Mfalme asema mrongo huyu. Akampelekea salamu, akamwambia nakutaka wewe kesho na wafdi utakao walete. Yule bwana hakulala, andika listi, kaandika listi, kafanywa arrangement, kenda ajua ameitwa na mfalume, kuna pochopocho. Basi akifika pale na watu, akauliza ni yupi alisema innal ladhi huwa rizqi, labda ni fulani yule pale. Akaleta mbele pale, wakazungumza na nini na sasa mfalme ameweka kifurushi cha senti, ataka kumpa, kumwambia yale maneno yako ni urongo, mbona umekuja wewe? Akija pale mbele, basi mfalme akazunguka na maneno, akasahau kumpa. Wakala chakula, ukazungumzwa, akafanywa hivi, akatoka. Sasa yule bwana amwangalia mfalme lile jito, basi unitambui wewe? Lakini wapi, Mungu ashafunga kila kitu, network hakuna, hakuna network. Mungu akitaka kufunga network huzifunga network, akazifunga network zote, wakatoka wakenda zao. Mfalme katika kurudi nyumbani pale, hii sikumpa yule, akamwita dereva wake, aombe upesi, chukua farasi wangu, mfuatie umpe yule bwana. Yule bwana niliyomwita nikaketi naye, anambia naam, namjua ni fulani, mpate mpaka umpe. Yule akaona hapana neno. Ikatolewa Mercedes Benz. Kila apitapo anambia anza pita hapa. Wakifika Miritini, sasa hivi wapita hapa. Akifika Changamwe sasa hivi. Akifika mpaka mjini Mombasa sasa hivi, pita hapo sasa hivi. Akifika mjini auza kwake ni wapi yule bwana? Akaambia kwake ni pale mahali nyumba ile. Akaenda mpaka pale nyumbani, yule bwana amefungua chumba, papa ameketi yua maglasi ya maji, asikitika kwa yale mambo, hakuna kitu, apate maji baridi ama mara mwingie bopa bopa nino. Yule akamwambia mimi nimetumwa na mfalme, ameniambia nikupe kisha na hii barua, inna alladhi huwa rizqi sawfa yatini fa u'annini tatalubuhu, ile riziki itanijia. Sasa akisoma ile ataka jawabu, akamwandikia ile ile inna alladhi huwa rizqi sawfa yatini, riziki itanijia vile vile, fa u'annini tatalubuhu, itanipa taabu mimi kuifuata. Imempa taabu kweli. Aliporudi anketi, anaileta mwenyewe. Kwa hivyo riziki ni kama ajali, shekhe, Mwenyezi Mungu ashaandika, hakuna kitu chochote. Fasawfa yughnikumullahu min fadli. Lazima uwe na ighnai katika misimamo. Inna Allaha alimun, Mwenyezi Mungu ni mjuzi tena hakim, Eka kila kitu mahali pake. Hatuwezi kuingia aya ya pili, time imekwenda sana. Mwenyezi Mungu asema qatilul ladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allahu wa rasuluhu. Wapige vita wale watu ambao hawamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Watu gani hawa? Kesho inshallah tutaieleza. Na masiku haya ni masiku matakatifu. Kuna vitu vingi vimetokea katika masiku haya. Leo ilikuwa ndio wafati wa Sayyidina Nafisa, mjukuu wake Sayyidina Al-Hasan, mwanachuoni mkubwa sana. Imam Shafi mwenyewe alihusia aswaliwe na yeye. Ilitoka jeneza msikitini ikapelekwa nyumbani kwake, akamswalia Imam Shafi. Alipoulizwa juu ya Imam Shafi, asema ajua kidogo, ajua yeye ni mcha Mungu kweli kweli. Asema Shafi ajua, ajua sala yake, ajua somo yake, ajua hija yake. Ilivyokuwa ni mwanachuoni hali ya juu Sayyidina Nafisa. Kisha kuna Sayyidina Al-Hasan, Raihanata Rasulillah, kuzaliwa kwake. Kisha kuna Badri, kisha kuna kuuawa kwa Sayyidina Ali na wafati wa Sayyidina Ali baina 17 na mpaka 21. Kuna Fathi Makkah. Vitu vyote vimetokea Ramadhani, na ni muhimu watu tujue, tuelezwe. Basi tutaangalia yale yaweza kutuwafikia tuweze kuyaeleza. Abdullah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Katika darsa yetu ya mwisho tulizungumzia namna Sayyidina Abu Bakr ni Siddiq alivyopambana na watu waliokataa kulipa zaka. Inshallah leo tutagusia wale watu ambao waliudai utume. Kuna watu ambao walijiita mitume na wakapata wafuasi na wakabadilisha baadhi ya mafundisho ya Kiislamu. Takriban kulitokezea kama watu watano ambao walidai utume. Uyaina, kina Al-Aswad Al-Ansi kutoka Bani Mudhaj, kuna Musailamatul Kadhab, kuna Tulaiha Al-Asadi na Sajah ibn al-Harith. Huyu Musailamatul Kadhab tutamzungumzia yeye sana kwa sababu yeye ilifika hadi ya kumwandikia mtume barua, hasa katika umri wake mtume. Huyu Musailama alimwandikia mtume barua, akaandika min Musailama Rasulillah ila Muhammad Rasulillah. Yeye hakumkanusha mtume, Yeye alidai kuwa yeye pia ni mtume. Muhammad wewe ni mtume na mimi ni mtume, sote tupokea wahi. Sasa cha kufanya ni kuwa hii ardhi tuigawanye, tufanye handshake, tuigawanye, wewe uwe na sehemu yako na mimi nina sehemu yangu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam akamradi barua yake, akamwandikia min Muhammad Rasulullah ila Musailamatul Kadhab. Huyu mtume alimuita al-Kadhab hasa, na Musailamatul Kadhab hakuslimu huyu, na lao angeslimu ingekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ile kumwita kwake al-Kadhab imepotoka. Au kina Tulaiha baadaye, baada ya Waislamu kwenda kupambana nao na nini na kukimbia, wengine wao walirudi katika Uislamu. Kina Tulaiha alirudi katika Uislamu na akapigana katika Ghazwatul Qadisiyah katika khilafa Saidna Umar, akapigana. Kina Sajah wakati wa Muawiya alipokwenda kuiftahi Iraq akaslimu, lakini huu Musailama hakuslimu. Na Musailamatul Kadhab alikuwa na wafuasi wengi. Mwanzo alimuoa huyu Sajah ibn al-Harith, alikuwa ni mwanamke, alidai utume na yeye ni mwanamke, na hakuna utume wa kike. Alipokuwa sasa yu atakwenda kupambana na Musailama, alikuwa binti mzuri yani, ataka wafanye partnership, waungane, Musailama amfuate yeye. Musailama akawa mjanja yeye, alikuwa ni mtu ana akili, alikuwa handsome na alikuwa na mambo yake. Musailama mwanzo akamfanyia ile set dinner, akamwandikia barua, akamuinvite ya mama kule kwao, akamwalikia watu, akamwandalia, akamwambia Sajah kuwa sisi hapa lazima tushikane, tupambane na hao Waislamu. Ule Sajah mwanamke akasema, naam, naona afadhali tuungane, tufanye coalition government. Wakaungana, ikawa yule Musailama sasa yuendelea kumtongoza yule Sajah. Akamwambia Sajah, mimi naona huu muungano wetu itakuwa vizuri mimi nikikuoa wewe, nikuoe ili muungano uwe mzuri zaidi. Yule Sajah akakubali, akasema tuoane. Tena ule Musailama akamwambia tena tuifanye haraka mno harusi, yani leo leo tuoane. Musailama akamuoa binti kama yule, amevutiwa. Musailama sasa akaanza kumpatia ofa, akamwambia sasa kwa kuwa tuko pamoja, sasa nitakupatia ofa. Ofa yenyewe ni kuwa wafuasi wetu wasiswali alfajiri na wala wasiswali ishai, waswali ya dhuhuri, alasiri na magharibi, tosha hizo. Kawa swala pia ikapunguzwa, badala ya kuswali mara tano kwa siku, ile alfajiri na jioni ikaondolewa, hakuna. Kisha sasa na kile kipato ilikuwa wanachokipata kule, anachokipata Musailama, zile pesa anazozikusanya katika zaka na pesa akipata, ngawira akipata, akamgawanyia yule Sajah, ambaye hizi zako hizi, nakupatia mali. Lakini yule Sajah akawa pia aona dhiki, mimi ninadai utumwe, badili ya mimi kufuatwa mimi nimekuwa namfuata huyu, ikawa ni dhiki sana. Akasema bana, mimi afadhali nirudi kwetu. Akatoka akarudi zao Iraq, kwa sababu aliona kule ule utume wake aliyokuwa yuodai kwa yeye ni mtume ushafinikwa na Musailama. Musailama ashamshinda nguvu, ashamshinda akili. Akarudi zake Iraq kule, akakaa akajifungia, ikawa hana harakati zozote mpaka kina Muawiya walipochukua khilafa tena wakaenda kufutahi Iraq, ndio na yeye pia akarudi katika kuslimu.
Hivyo ndo namna Sajah alivyomalizika ule kudai utume wake kwa kuolewa na Musailama al-Kadhab. Huyu Musailamatul Kadhab alikuwa mtu shujaa na alikuwa na mtu mwenye kuzungumza, ana ushawishi mkubwa, akawa na wafuasi karibu 40,000. Na katika kupambana nao hawa waliodai utume, Saidina Abubakar alichagua watu maalum akawapatia majeshi, kina Saidina Khalid ibn Walid, kina Saidina Ikrima ibn Abi Jahal. Hawa wakawa wamepatiwa vipote magroup, ili kila mmoja awe komanda wa grupu yake. Kina Saidina Ikrima ibn Abi Jahal walipokuwa wamepelekwa kwa huyu Musailamatul Kadhab wapambane naye, wakaambiwa sharti ya nyinyi kupambana na huyu, mungojee jeshi la kutoka kwa Saidina Khalid ibn Walid ambaye alikuwa amepelekwa kwa Tulaiha kwenda kupambana naye. Alipopambana naye akamfukuza akakimbia. Jeshi lile la Saidina Khalid ibn Walid lilikuwa liungana na Ikrima ibn Abi Jahl, wende wakapambana na Musailama. Wao wakati huo walikuwa karibu watu 40,000 kina Musailamatul Kadhab, na Waislamu wako watu 13,000. Na walipokuwa wapambana, mara ya kwanza Saidina Ikrima hakusubiri, hakufuata ile amri ya Saidina Abubakar ni Siddiq ya kuwa angojee reinforcement ya Khalid bin Walid. Yeye akajiingilia akasema, do, hii fursa mimi ya kupambana na huyu Musailama. Akaingia mwenyewe akapambana, akipigana nao, akaona ni pagumu hapa, wale walikuwa wamejipanga. Ikrima ibn Abi Jahal akarudi nyuma, akangojea reinforcement ya Saidina Khalid ibn al-Walid. Na walipokuwa wapambana, mtoto wa Musailama Sharahbil aliwaita wale majeshi yao, akamwambia, nyinyi leo mwenda kupambana na Khalid ibn al-Walid, na mwamjua Khalid ibn al-Walid ushujaa wake. Msipopambana kisawasawa mkajitolea, basi wanawake wenu na watoto wenu watakuwa mateka, watatekwa na Khalid ibn al-Walid. Shahrabil akawaamsha lile jeshi lake. Vita ilivyoshika moto, watu wakaanza kupigana, wale grupu la kina Musailama wakawa wapigana na shime, wakapigana siku ya kwanza, Waislamu ikawalemea ile siku ya kwanza. Siku ya pili watu watakupambana tena, wale wafuasi wa Musailama wakaanza kuwa na kibri, wakaanza kujisikia jana tumepambana nao, wakaanza kujiona wao waweza, wakawa sasa wana raha mno, yani wamesahau lengo lao nini. Huku Saidina Khalid bin Walid akaanza kulipanga tena jeshi lake. Tunamjua Saidina Khalid kwa hikma ya vita, namna alivyowafanya Waislamu wakati wa Uhud. Alikuwa ni mtu mwenye maoni, yajua kuviona vile vita, jua kuvipanga vile vita. Siku ya pili Saidina Khalid akagawanya lile jeshi lake, kaika kipote cha kwanza, cha pili, kisha akachukua karibu wanajeshi 1000 wakawa chini yake yeye Saidina Khalid. Wakaingia siku ya pili vitani, watu wakaanza kupambana, wakapambana. Saidina Khalid akawazungukia lile jeshi la Musailama al-Kadhab. Kuwazungukia hivi wakaanza kuchapwa sasa, wakaanza kupigwa, wakapigwa, wakapigwa, kiasi cha kwamba wakaona kuwa hapa hatuna budi isipokuwa sisi tukimbie. Kukawa kuna mahali ambapo ni kama ngome, ukuta mrefu na kuna geti wamefungia. Wale watu wa Musailama wakakimbia katika Mahali kama pale wakajifungia ndani. Waislamu sasa wataka kwenda kuwamaliza, wataka kwenda kuwaua. Al-Bara ibn Malik akawaambia masahaba, hebu nibebeni mimi, ni upande hukuta niingie. Al-Bara bin Malik akabebwa akaruka ndani ya kule ukuta, na baadhi ya masahaba pia wakapanda wakauruka ule ukuta, wakaenda kufungua ile geti. Sasa ile ngome ambayo ilikuwa imefungwa na geti, wakaenda kufungua ile geti. Kufunguliwa ile geti, Waislamu wakapata fursa sasa ya kupenyeza, wakaingia mpaka ndani, wakaanza kupigana. Wale wafuasi wa Musailama wakauliwa wengi sana. Yasemekana katika vita hivi takriban watu 7,000 katika grupu ya Musailamatul Kadhab waliuawa, na yeye pia Musailama akauawa. Na aliyemuua Musailamatul Kadhab ni Wahshi. Wahshi yule aliyemuua Hamza ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Uhud. Huyu alikuwa ana uhudari wa kurusha mikuki. Namna alivyomuua Hamza katika Uhud kwa kumrushia mkuki, ndio namna alivyomuua Musailamatul Kadhab. Alimrushia mkuki, Musailama akaanguka. Abu Dujana akaenda na upanga akammaliza Musailamatul Kadhab. Ikawa watu 7,000 katika grupu ya wale Musailama wamefariki, wameuawa, na watu takriban 1200 katika grupu la Waislamu wameuliwa katika vita kama hivi. Yasemekana hakuna nyumba katika nyumba za Kiansar ama Muhajirin isipokuwa ndani yake kulikuwa na shahidi kutokamana na vita kama hivi. Na katika vita kama hivi ndiyo iliyompelekea, ilikuwa ni sababu ya miswahafu ama Sayyidina Abubakar kukusanya mswahafu, kwa sababu ndani ya vita kama hivi walikufa hufadh, yasemekana 70, katika riwaya nyingine 400, lakini mahufadh waliokuwa wamehifadhi Qur'ani yote wengi wao walifariki katika vita kama hivi walipokuwa Waislamu wapambana na Musailamatul Kadhab. Waliporudi Madina, Sayyidina Umar radhiallahu anhu ndo aliyomfuata Sayyidina Abubakar, akamwambia, ya Abubakar, mimi naona sasa hii Qur'an tuikusanye katika mswahafu iwe kitabu kimoja. Sayyidina Abubakar amuuliza, kwa nini tukusanye ilhali mtume hakufanya hilo? Sayyidina Umar akamwambia, kumeuliwa mahufadhi wengi, masahaba wengi ambao walikuwa wamehifadhi Qur'ani waliuliwa katika vita hivi. Na yeye Umar alikuwa yuachelea kuwa kutatokezea Qur'ani nyingine au maneno mengine yaweza kubadilishwa au watu wakasoma vingine, kwa sababu Uislamu ulikuwa wapanuka, watu waenda kuftahi miji ya mbali, lugha ni tofauti katika miji ile. Sasa lazima kuwe na reference point ya watu waweze kuisoma ile Qur'ani ambayo ni kama alivyoteremshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar alikataa rai kama hii, akasema mimi siwezi kufanya jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam hakufanya katika uhai wake. Lakini Sayyidina Umar akamshikilia Sayyidina Abubakar na akamconvince na akamweleza faida yake. Sayyidina Abubakar mwisho akakubali, akasema tuikusanye Al-Quran Al-Karim. Na tukisema kuwa kukusanywa Al-Quran Al-Karim si kuwa ilikuwa haiandikwi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na masahaba ambao walikuwa wakiandika, lakini kila mtu alikuwa akiandika katika kitu chake. Waliokuwa wakiandika katika ngozi, waliokuwa wakiandika katika mifupa, waliokuwa wakiandika katika karatasi.
Na kila mtu aliyokuwa akiandika aweza kuwa ameandika aya hii, ameandika ile, ameandika vile. Ilikuwa haina mpangilio wa katika mpangilio wa mushaf. Kama katika mushafu yetu tunajua suratul Fatiha yaanza, mwisho ni Suratul Nas, ikitoka Al-Fatiha enda Bakara, aya hii yafuata hii. Ilikuwa haijaandikwa kwa mpangilio huo. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndio aliwafundisha maswahaba mpangilio wa Al-Quran Al-Karim kabla ya kufa kwake. Na Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq akampatia jukumu la kukusanya Al-Quran Al-Karim na kuiweka katika mpangilio wa msahafu Zaid ibn Thabit. Zaid ibn Thabit ni katika masahaba ambao walikuwa wakiandika wahi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na huyu Zaid ibn Thabit alipofuatwa na Sayyidina Abubakar alikataa pia. Sema mimi siwezi kufanya kitu ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya. Sasa ikawa ni kazi ya Sayyidina Umar na Sayyidina Abubakar kumconvince huyu Zaid kuwa tunavyofanya hivi ni sawa, kuchelea kuwa ile Qur'an isije ikabadilika au watu wakaisoma makosa. Zaid ibn Thabit akakubali kuchukua jukumu hili, lakini kuchukua kwake akasema, wallahi kazi ni rahisi kuusukuma au kuubeba mlima wa Uhud kuliko kuifanya hii kazi ya kukusanya Al-Qur'an Al-Karim, kwa sababu ilikuwa ni jukumu zito sana. Na yeye alikuwa ni sahaba ambaye akiandika wahi mwaminifu, na aliweka mikakati ya zile namna kukusanya ile Al-Qur'an. Lazima uwe umesikia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lazima kupatikana angalau watu wawili watatu wameisikia ile aya. Akaweka mikakati tofauti tofauti kuhakikisha kuwa Al-Qur'an Al-Karim imekusanywa na ni ile ile aliyoteremshiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hii ni miongoni mwa kazi ya Sayyidina Abubakar aliyoifanya wakati wa uhai wake. Qur'an ikakusanywa katika mswahafu, lakini ukawa ni mswahafu mmoja tu na ukawa wakaa kwa Sayyidina Abubakar ni Siddiq. Inshallah tutakoma hapa. Kesho tutaangalia, ama tukipata nafasi siku nyingine tutaangalia maisha yake Sayyidina Abubakar, mwisho wa umri wake ilikuwa vipi na namna khilafa yake itamalizika vipi na vipi khalifa mwingine atakapochaguliwa inshallah taala. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi. Kuna swali? La ilaha illallah al-azim. La ilaha illallah rabbul arshil azim. La ilaha illallah rabbus samawati rabbul ardi rabbul arshil karim. La ilaha illallah al-azim al-halim. La ilaha illallah rabbul arshil azim. La ilaha illallah rabbus samawati rabbul ardi rabbul arshil karim. La ilaha illallah al-azim al-halim. La